Jamii ya mashoga Kenya inasubiri uamuzi ambao huenda ukaondoa kipengele kinachoharamisha mahusiano ya ngono kwa watu wa jinsia moja katika katiba ya Kenya. Uamuzi wa mahakama unatarajiwa mwezi huu na kuongeza matumaini kwa mashoga kote Kenya kuwa na uhuru wa kushiriki ngono. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti kamili.
Katika mji mmoja kusini mwa Nairobi, warembo wanajifunza biashara hiyo katika nyumba salama iliyopo katika eneo tulivu. Lakini sio tu kila mrembo wa kawaida, ni wakimbizi mashoga kutoka nchini Uganda, Tanzania na Rwanda. Wengi walikimbia mateso kutoka kwenye nchi zao kwa sababu ya uhalisia wa jinsia zao. Lubega Musa alikimbilia Kenya mwaka 2015. Yeye pamoja na wakimbizi wengine mashoga walianzisha programu ya uwezeshaji kiuchumi Lunko Haute Couture.
There are some things we would really love to do as Lunko Haute Couture.
Kuna vitu ambavyo tungependa kufanya kama Lunko Haute Couture kwa ajili ya jamii ya mashoga, lakini hatuwezi kuvifanya kwa sababu ya sheria. Hivyo basi, kama kuna mabadiliko katika sheria, kama mapenzi ya jinsia moja yanahalalishwa nchini Kenya, sisi kama wasanii tunafanya kazi na jamii ya mashoga, hali itakuwa bora zaidi kwetu sisi kuonyesha hadharani kipaji chetu.
Mahakama Kuu Kenya itaamua mwezi huu kama ibadilishe kipengele 162 cha Penal Code ambacho kinapinga mapenzi ya jinsia moja. Wakenya wanaweza kupatiwa kifungo cha hadi miaka 14 jela kwa kukiuka sheria hii.
Whether we win this case or we don't, there is visibility that is coming.
Iwapo tunashinda kesi hii au la, kuna mwangaza unakuja kutokana na ukweli kwamba tumefanikiwa kulifikisha swala hili kwenye mahakama, ambapo tumepata fikra za Wakenya wengi na wanazungumza kuhusu swala hili.
Mashambulizi ya chuki ni jambo la kawaida nchini Kenya, mahala ambako ushoga kwa kiasi kikubwa haukubaliki katika jamii. Kwa baadhi kama Kato ambaye amepata makovu kadhaa kutokana na mashambulizi, kuna hofu kwamba kesi hii huenda ikaleta msisitizo usio wa lazima kwa jamii ya mashoga.
So if such a situation happened, that means
Hali kama hiyo iwapo inatokea, inamaanisha kwamba watu wenye wasiwasi kama UNHCR wanatakiwa kufanya jambo fulani, kama vile kutuchukua sisi na kutupeleka sehemu nyingine, mahala ambako tunaweza kuwa salama, kwa sababu tumepitia matatizo mengi.
Charles Kanjama, mwanasheria anayewakilisha Kenya Christian Professional Forum, anasema anaamini Kenya haiko tayari kukubali mashoga.
The key question is,
Swali kuu ni kwamba ni tabia ambayo kwa uhuru inaachwa endelee na kuharibu. Hata sheria zetu nchini Kenya na sheria za Afrika na kote duniani zinabainisha wazi kama unafanya jambo fulani bila uamuzi huru au nia ya dhati, jambo hilo kimsingi ni la kulazimisha, hivyo huwezi kukutwa na hatia.
Vipengele vya uhalifu katika mataifa mengi ya Afrika ambayo yanaona ushoga ni uhalifu kwa kiasi kikubwa wameonekana na wengi kama vile wanasheria ambazo ni za enzi ya kikoloni. Sheria zinabadilishwa. Angola ilifanyia marekebisho sheria yake mwezi Januari. Pande zote katika kesi hii nchini Kenya zitakata rufaa kwenye mahakama ya juu kama wakishindwa. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA Washington.